Mara tena kwenye taarifa za TV47, jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, karibu. Huku kalenda ya masomo kwa muhula wa tatu ikianza rasmi juma hili nchini, wazazi na wanafunzi wako mbioni kuhakikisha kuwa wanakamilisha muhula huu kwa kujiandaa mapema. Haya yakijiri, hali ngumu ya uchumi imezidi kuwagandamiza baadhi ya wakazi na kutaka serikali kuingilia ili kuwanusuru. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak ametangamana leo na wazazi hapa jijini Nairobi wakipeleka wanao shuleni na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ikiwa leo ni siku ya pili kwa ufunguzi wa shule kwa muhula wa tatu, wazazi wamo mbioni kurejesha wanao shuleni. Katikati ya jiji la Nairobi, vituo vya magari ya uchukuzi vina idadi ndogo ya wanafunzi wanaripoti shuleni kwa muhula wao wa tatu. Hali hii kulingana na wazazi imechangiwa na hali ngumu ya uchumi.
Of shopping, and though the situation is a bit tight right now, the economy, but we are encouraging ourselves and saying that we have to educate our children and they have to move forward. Thank you. All right.
Hapa wazazi wamezidi kulaumu serikali kwa kupandisha karo. Karo ikizidi kuwa kero kwa baadhi ya wazazi, madereva pamoja na wasimamizi wa vyama vya ushirika wa magari ya uchukuzi wamelaumiwa pakubwa kwa kupandisha nauli kwa muhula huu wa tatu.
Unakuta fare imepanda kabisa kabisa. Hawa watu wa sacco, tafadhali tafadhali washughulikie wazazi, juu hawa ni wazazi wenzao. Wanawako na hata wao wako na watoto, na si ati kuna kitu kubwa imefanya.
Hali sawia imeonekana hapa kwenye duka hili la kuuza vitabu vya shule. Kulingana na muuzaji huyu, wateja wamepunguka mno ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Wakati kama huu yeye huvuna pakubwa, ila kilio chake ni sawa na cha wazazi, hali ngumu ya uchumi.
But the turnout ya parent iko chini kidogo, of which I guess it's because ya serikali about the capitation ya shule, and some parent they are not yet sure vile kutakuwa, and again this is that term.
Wazazi wakiendelea kunung'unika kwa hali ngumu ya uchumi na idadi ndogo ya wanafunzi kuripoti leo kwa muhula wa tatu kwa siku ya pili, madereva nao kwa upande mwingine wanahesabu hasara maradufu.
Na mimi ni driver wa 4NT. Sasa leo tulikuwa tumetarajia watoto wengi, hata kutoka Nyeri tulikuwa tumesoga bila kubeba mtu ili tupate pesa mingi hapa, lakini leo na jana inaonekana mambo ni same, kwa sababu jana hakukuwa na watoto wengi na leo hakuna watoto wengi.
Wazazi hawana pesa ya kulipia watoto, ndio maana unaona hawakurudi shule leo. Sasa hata sisi tumeumia hii kazi ya matatu, tunashindwa tutaelekea wapi?
Ombi la madereva hawa na wazazi kwa jumla kwa serikali likiwa moja tu, kuinua uchumi na kupunguzia wazazi mzigo wa karo ili elimu iwe sawa kwa wote. Ikiwa leo ni siku ya pili kwa ufunguzi wa shule muhula huu wa tatu, idadi ndogo ya wanafunzi inazidi kujitokeza katikati ya jiji la Nairobi. Wazazi wengi wamedai kwamba huenda ni hali ngumu ya uchumi inayochochea hali hii kutokea. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Mwaluse kwa taarifa hiyo. Tukizidi